Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu wa YouTube, habari ambayo tunaendelea nayo hivi sasa ni update mbalimbali za kuhusiana na ugonjwa wa hatari duniani coronavirus, ambayo sasa imeanza kuwa tishio katika bara la Afrika, ambapo imeingia katika maeneo mbalimbali ya bara la Afrika. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, ni kwamba nchini Tanzania kuna taarifa kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus, lakini kumekuwa na kanusho kubwa kutoka kwa serikali, ambapo tunaambiwa kwamba waziri wa afya Ummy Mwalimu amesema raia 6 wa Denmark na Norway walioingia nchini jana kutokea Kenya na kupelekwa hospitali ya rufaa ya Kilimanjaro Mawenzi kuchukuliwa sampuli zilizopimwa katika maabara jijini Dar es Salaam hawana maambukizi ya corona na wameruhusiwa kuendelea na shughuli zao. Mtazamaji, tukijadili kidogo katika hili ni kosa kubwa sana ambalo serikali ya Tanzania inalifanya, kwa sababu nchi zote zilizoendelea duniani tayari zimeshafunga mipaka yake na hawaruhusiwi wageni yoyote kuingia, na ikitokea mgeni ameingia kwa ulazima wowote ndani ya ile nchi, anatakiwa awekwe kambini ama awekwe kwenye chini ya uangalizi mkali kwa siku 15. Hapo ndipo itaweza kubainika kwamba mgonjwa huyo ameambukizwa, ana virusi vya corona ama ana virusi vya corona. Nchini Afrika Kusini, wiki iliyopita walipokea wageni 10 kutoka Italy, ambapo waliwekwa katika uangalizi maalum kwa muda wa siku 15, na siku 3 tu baadaye walianza kubaini maambukizi ya coronavirus kati ya wagonjwa hao, amini kati ya wageni hao, na tayari mpaka hivi sasa kesi zimefika 15, wakiwepo 10 ambao waliingia nchini Afrika Kusini kuwekwa katika eneo maalum, na wengine ambao walioingia mapema kabla ya hapo. Na kosa hili ambalo walifanya serikali ya Tanzania ndilo walilofanya serikali ya Afrika Kusini na kuacha wageni hao wakisambaa mitaani. Lakini nchini Rwanda tunaambiwa pia walipokea wageni ambapo waliingia nchini Rwanda na wakawekwa sehemu maalum kwa ajili ya uangalizi, lakini kwa siku 6, ndani ya siku 2 tayari wakabainika kupata mgonjwa mwenye maambukizi ya coronavirus. Hii ni toleo maalum ya mapitio na update mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi ama ndo kwanza unaanza kufuatilia habari za coronavirus, tayari bara la Afrika limepokea kesi mbalimbali za coronavirus katika nchini Nigeria, Senegali, Misri, Afrika Kusini, Kenya, Rwanda. Hizi ni nchi ambazo tayari zimebainika kwamba wana kesi za wagonjwa wenye maambukizi ya coronavirus. Endelea kuwa nasi mtazamaji wetu, unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali kutoka ATV Africa. ATV Africa ni mtandao wa Afrika unakuletea habari za Afrika. Karibu sana utembelee ATV Africa.